Vikosi vilivyojihami vya Ukraine viko katika hali ngumu kwenye mwelekeo wa Sudzha kwenye mkoa wa Kursk na kujaribu angalau kwa njia fulani kupata msingi wa barakoa fulani, amesema kamanda wa kitengo cha kikosi maalum cha Akhmat wa kuitwa Apti Alaudinov kutoka huko nchini Urusi juu ya taarifa hiyo ya vikosi vya Ukraine kupitia hali ngumu kwenye mstari wa mbele huko Sudzha. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii, utasikia pia kila ambacho bado huko Kursk kinazidi kushika kasi au makabiliano makali ya kijeshi baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraine yanazidi kusonga mbele katika eneo hilo la Kursk, ambako Urusi bado inasonga mbele ama bado inazidi kuendesha operesheni zake ili pia kurudisha maeneo ambayo yalikwisha kukaliwa na vikosi vya Ukraine. Taarifa njema pia ni ya kwamba unao nafasi ya kushuhudia operesheni hizo kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, iwe Kursk huko Urusi au pia maeneo mengine huko nchini Ukraine, ambako vikosi vya Urusi karibia kila siku pia vimekuwa vikiendesha operation katika nchi hiyo. Basi hiyo nafasi bado pia unayo sasa, unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi kama kigezo pia cha kukuwezesha kupata matukio hayo kwa njia ya WhatsApp moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibia sana kule pia WhatsApp upate hiyo nafasi ya kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Wanajeshi hao waliofanya kazi nzuri siku nzima katika mwelekeo wa Sudzha ambapo tupo, maadui wengi wameondolewa. Ndiyo, adui pia alifyatuliwa risasi, lakini hakuna eneo moja ambapo ameweza kusonga mbele hata mita 100. Adui yuko katika hali ngumu kweli kweli na anatafuta angalau kwa namna fulani kupata motisha, ambapo ni hivi sasa, alisema kamanda huyo kwenye runinga huko Urusi. Aliongeza kuwa Alhamisi alitembelea mpira wa light test wa wanajeshi wa Urusi kwenye mwelekeo wa Kursk karibu na mji wa Rinski na Lgov. Ningependa kutambua ya kuwa adui alitaka kusonga mbele kwenye wasufi wawili siku nzima. Magari kadhaa ya maadui yalichomwa na wafanyakazi wengi wa adui waliondolewa, huku pia vikosi vyetu ni wapiganaji mashujaa ambao hupigana kweli kutetea taifa letu. Kamanda huyo pia amenukuliwa hivyo, au mwisho wa nukuu kutoka kwa kamanda huyo Apti Alaudinov huko Kursk mwa Urusi. Taarifa nyingine inahusu theluthi mbili ya vifaru vyote vya Abrams alivyopewa Ukraine tayari vimeharibiwa, ingawa jeshi la Kiev halitumii mara chache katika kupambana. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika OSCE Maxim Butkiewicz alisema katika mkutano wa baraza la kudumu la shirika hilo. Na pia alibaini majadiliano hayo yanafanyika magharibi kuhusu uwezekano wa kutumia silaha za masafa marefu dhidi ya vituo vilivyo ndani ya ardhi ya Urusi, ambapo swala hilo linakuwa la dharura hususani kwa dhidi ya mandhari nyuma ya video za vifaa vya NATO vilivyobanwa sana ikiwaka baada ya kupigwa na silaha za Urusi, ambako pia mizinga iliyojazwa ya Marekani ya Abrams theluthi mbili ya vifaru hivyo vyote vya aina hiyo tayari vimeharibiwa, hata ingawa amri ya Ukraine mara chache huitumia katika vita, Butkiewicz amesema hivyo. Matumizi ya silaha za hali ya juu zilizotengenezwa magharibi kwa muda mrefu dhidi ya maeneo ya nyuma ya Urusi itakuwa jambo hatari sana kwa nchi za NATO. Iwapo utekelezaji wa vitendo wa uamuzi kama huo utathibitishwa, utabadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya mzozo uliopo na kuilazimisha Urusi kuchukua hatua katika kukabiliana na vitisho vipya. Tunaonya dhidi ya kuchukua maonyo hayo kidogo, alisema hivyo Butkiewicz juu ya taarifa hiyo. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia karibia sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.